Yaani majina yangu official kwa haraka haraka itakuwa vigumu, ila tu kwamba ibaki hiyo Misso Misondo, tuishi nayo hiyo. Yeah. Misso Misondo kwanza, shoti ya jina langu lenyewe official ikazalisha kitu kinaitwa Miso, na Misondo ni aina ya muziki wetu ambao tunaofanya. Kuna kitu kinaitwa misondo tunaipiga piga, yani kama vingoma ngoma hivi. Sasa mimi nilikuwa na perform kwenye show, napenda sana kutumia hivyo vitu. Kwa hiyo wana wale mashabiki, bwana wangu unapiga sana misondo. Wewe Misso wa misondo, Misso Misondo, Misso Misondo, Misso wa misondo, Miso hivyo basi. Kwa hiyo ndio ikazalia hicho kitu ambacho mpaka leo kiko hivyo Misso Misondo. Naweza nikasema umri wangu ni wa chini tu wa kawaida. Yani na miaka kama 24 kasoro hivi. Yani sasa ndo naitafuta miaka 24. Bado. Bado. Lile vibe inategemea na mazingira ambayo tunafanya kazi. Unajua mtu yote ambaye ana perform kwenye hadhara ya watu inategemea na mazingira ambayo anakutana nayo. Kwa hiyo nasema ambapo kuna vibe hivi, na mimi pia napata vibe la kufanya kazi. Yeah. Yeah, nashukuru kwa hilo na pia nawashukuru sana Watanzania kwa kunipa mapokezi ambayo yako vizuri, yani tena zaidi kabisa yani. Yale mapenzi tunaonajua kwa sababu napenda sana kutumia ile style. Kwa hiyo wakati na perform pale kupitia keyboard nikiwa juu, wanajua kuna mambo haya mawili. Kushuka pale juu kawaida bila kujiachia ile au kwa hiyo wanakuwa attention kwa lolote muda wote saa yote. Yeah. Wale nilikutana naye kwenye show. Yeah, tulikutana tu wote, tulikuwa tumeitwa tuseme tuende kuperform, tukajuliana, tukapiga show, yani tukaona ni vitu ambavyo vinaendana, vinashabiana. Kwa hiyo akamwambia bwana, sisi kwa unachokifanya tunaona kabisa kinaendana na kitu chetu. Kwa hiyo sio mbaya tukiunda kitu kimoja tukawa tunafanya kitu ambacho kidogo kitakuwa kinapush muziki wetu. Kwa hiyo ndo tukaunga kitu, tukapiga combine moja fresh, ndo mpaka leo tupo tunapafanya. Sawa. Unajua ukifanya kitu lazima kuna watu ambao wanapenda hichi kitu unachokifanya, watafikiria kufanya kitu na wewe. Kwa hiyo my brother Rayvanny naona tu alipata kitu fulani kwamba da dogo ana kitu, nikipata kitu hiki, nikiweka hiki na hiki naweza nika hivyo. Kwa hiyo connection ikaanza hapo. Dogo wewe fresh, tunatoa jambo fresh, tunafanya. Yeah. Unajua ile collab ni vitu viwili, unajua singeli na vitu viwili, kuimba, kupigaji, laza nini, hivyo vyote vitakuwepo. Kwa haraka haraka siwezi nikammention hicho kitu, ila yaweza kawa hivyo. Yaani kikubwa tunafanya vitu ili watu wakipokee, kitu wakiona watu wanakipokea vizuri, basi tunapita na hiyo trending ya style hiyo. Yeah. Tukitoa kitu kimetrendi, watu wamekipenda, tunaendeleza, tunapiga mwendelezo. Bwana hiki watu hawajakipokea vizuri, tunaangalia namna gani. Kikubwa watu wa enjoy ndio kitu ambacho sisi tunataka. Kwa hiyo tutachekecha kwa namna moja, yani kwa namna yoyote. Yeah. Au tofauti naweza nikasema hamna, au tofauti upo. Ila jibu kamili kwamba kila mmoja na jinsi gani ana perform na anafikiria kufanya kile ambacho anakifikiria. Kwa hiyo kila mmoja ata play part yake. Afu baadhi ya watu ambao wanatusikiliza ndo watajua tofauti uko sehemu gani. Yeah. Wale siwezi kuwaacha, watakuwepo na tutakiwasha sana. Yani kama kuna mtu ana shughuli zake Jumanne, make sure anakuwa online. DJ kwa mimi sijasomea, ni ujanja ujanja tu. Tunajua muziki wetu una formula ambazo ukijiongeza unaishi nazo.
Nafanya muziki wa aina mbili, kuna singeli huu wa kawaida, singeli vibati, singeli laza, lakini pia kuna muziki ambao unaitwa dimbe. Kwa kusini kule wanaofahamu sana na ndio ambao una trend sana kwa sasa, ni aina fulani ya upigaji hivi. Yaani ambao unaona Watanzania kwa upande wa huko ambao unaona ni upigaji fulani kama yani unakuja upigaji wa tofauti kabisa ambao hawajauzoea. Huo ndio ambao tunauita dimbe. Mchanganyiko. Zile laza mchanganyiko. Dimbe zipo, singeli vibati hizi, singeli, vyote vipo mchanganyiko. Kwa kuna clip ambazo zimepigwa dimbe, kuna clip ambazo nimepiga hizo hivyo vibati vya kawaida, hizo singeli ya. Zile ni mixing ambazo ndo tunatia kwenye dimbe huko sasa. Kwa sababu unajua ile ngoma ya Zuchu ni sio singeli. Naweza nikasema sijui ni bongo flava ambayo kidogo ni afrobeat ambayo imechangamka hivi, ila sasa tunaitia kwenye singeli sasa. Lazima utafutie melody ambayo inakaa kwenye singeli, ndio tunapita nao kwa style hiyo. Yeah. Unajua Blaza ni mtu ambaye anasupport sana vipaji hususan vya singeli, na yeye aliona kitu ambacho mimi ninacho, alijua na kitu fulani, kwa hiyo akaona akitia support fulani anaweza akanipush. Na akafanya muziki wangu ufike mbele. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo. Yeah. Alikuwa tu kwamba kikubwa ni connection, yani kujuana na vitu vingine. Yeah. Hiyo ndio simu ya kwanza. Kwa hiyo mengine ndo alifuata baada ya simu ya kwanza. Hapana, watu ni wale wale tu. Watu ni wale wale. Watu ni wale wale. Ila mandhari tofauti. Unajua kijijini nitapiga show, mjini nitapiga show, sehemu yoyote. Ila watu ni wale, unajua muziki sasa hivi unapendwa dunia mzima. Unaona mpaka wazungu wanaruka sana vibati. Kwa hiyo watu ni wale wale tu. Kwa hiyo of course kwamba kikubwa tutaperform tu sehemu yoyote. Na muziki ni ule ule tu. Haijawahi kutokea. Na haiwezi kutokea. Yaani unajua mashabiki ndio kila kitu yani. Na wao ndio wananipa nguvu. Kikubwa endelea kunisupport na pia na mimi pia nashukuru sana na nitafanya chochote mradi tu enjoy. Yaani kikubwa nipo, najua nina deni kubwa sana. Kwa hiyo nipo kwa ajili ya kuwaridhisha Watanzania wote na watu wote ambao wananisupport. Yeah. Pia na mimi nashukuru. Haina no.
We Misso Misondo.